Yeah guys, hapa ni Director Ndosh na leo nataka tuongee mambo kuhusu mtaa yetu. Nataka nionyeshe kila location, kila mtaa venye watu wanafanya, mjue. Mjue venye tuliactio movie nini. Area yote hii ni mtaa yetu, tunajiita mtaa Kuangayo. Niko Kamkunji Eastleigh, Nairobi. Njoo. Yeah, kama na mimi uone. Hii ni mtaa yetu, leo nataka kuonyesha venye mtaa yetu inakaaga. Yeah. Hii ni Gonaro. Hapa ndo pale tuko na simu tukiwa watoto. Wengi wale wanakaa mtaani wanajua Gonaro ni nini, mto. So hii mto imekuwa ikituokolea mafruit manini zile zinatoka kama hapa soko ya Gikomba zikitupwa na tuko na survive nazo. Na mto bado tukula venye tuko tuna swim nini. So hii mto inapataga ni important kwetu. Na mto pia kuna vitu mbaya zile zimefanyia. Kama kamera yangu venye anamulika inaitaga Gonaro. Na bado kuna vitu mingi zinafanyika kwa hiyo mto, bado watu wanasaidia hapa. Tunataka tuende kwa hiyo hustle mjione. Njoo. Yeah guys, kama unavyojionea. Ule ni madam pale anatoa machuma kwa mto, mamsumari manini. Najua inamsaidia jioni. Kuna wengi wanajua hii kazi bana. Hapa wanajua jioni akienda atapata mboga yake, hata nini watoi, atafanya nini. So hiyo inakwambia hii mto inasaidia na vitu mingi sana. Ni kitu hata wewe mwenyewe ukijaribu unaweza pata do. Yeah guys, nasikia ndege inapita, tuko na airport hapo. Lakini ni ya kijeshi. Haya, leo tumekuja kwa nguo zetu na nguo zetu tunazianika. Unapata hata madam anaanika. Unajua mtaa inakuwa hivyo. Sasa nyinyi mnaanika nguo kwa maploti nini, sisi tunaanika hivi. Na una karada nazo juu pegs bado zinaweza enda. Unaanika nguo zako na una karada. Unaona? Hata mwenye anaanika unaona bado zile makara tunatumia ni challenges. Hizi sijui ni ya kuchunga sabuni ama ni nini. Na lakini ni challenges. Unaona hata madam mwenyewe venye ako serious, madam nguo ni zako ama za jirani?
Zangu.
Kama mimi tuendelee kuonyesha documentary. Guys, mtaa unajua mtaa kukosaki vitu mingi. Unaona kama huyu jamaa ako kwa gunia. Yani mtaa kuja mtaa ujue vitu mingi sana. Sasa jamaa kama usijua nini anafanya kwa gunia ama ni ujinga ama nini. Na naona pale ni mtu mzima. Yeah guys, hii ndio maisha. Unajua ghetto si kila mtu anakuwaga ati ako life yani ile iko stable. Lazima kuko na ma challenges. Sana kama ni mtu yeye amedoza hapo. Sijui labda wazazi wake wameenda kunini kudhora. Unajua huku ghetto tunasemaga kudhora, ile kutafuta tafuta. So juu ni mtoto wangu hatuwezi taka tumguze shida ikuje, tunamwachanisha tu hapo in peace na tunashika njia zetu. But jua hii ndio life iko ghetto. Guys, hii ni field yetu. Hapa ndio tona zinawekwa, tona za drugs, za nini. Watu wanakuja kushindania pesa. Saa zingine watoto hapa wakishacheza bola wanafundishwa ma life skills nini. So kama saa hii magame haziko, hatujafika siku ya tona. Hii ndio kiwanja ya mtaa yetu hii. Na ndio kiwanja inakuza talent. Hata ukiona tuna majezi huko. Cameraman ataonesha. Hizi ni majezi za mpira. You can see. Kuanikwa zimeanikwa. Kiwanja yetu ndio hii. Kukiwa na mvua kuna challenge mingi sana. Lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana na. Wacha tuingie ground sasa tukachangamke na watu.
Kipa. Nataka wimbo ingine.
Sasa tunaingia kwa mavichochoro za mtaani. Huku ndio kule mavijana akisikia ngori ama nini, shwa wao. Unaona kama ni ruti ya kwanza hii. Tutakuwa na giza hapa. Lakini unaona makeja ziko. Unaona ni mtaani lakini bado kuna keja za mawe, lakini mingi ni za mabati. Hizi ni mavichochoro unaona nakuja kuonesha. Kama na mimi cameraman, watu wajue mtaa yetu. Unaona kuna route 1, kuna route 2. Hii ni mtaa wetu, unaona kama watu hii wanacheza huku ndani ndani. Yeah. Wanacheza kama inaitwa kama wewe ama kampingili. Inaitwa eh? Ya kama wewe. Hizi ni zile game tulikuwa tunachezaga tukiwa watoto, lakini mademu si machali. Ama machali wanachezaga. Machali wachezagi. Ya. Leo tunaonyesha mtaa yetu leo. Tunaonyesha mtaa yetu. Njoo na mimi cameraman. Ya. Unajua?
Wacha kwanza nipite.
Ya, pita pita pita.
Usinishike kwa kamera yako.
Ya. Huyu ni jamaa mtaani wale anataka kuchukuliwa kwa video. Anakaa cameraman panda na mimi. Nataka nionyeshe views za nyumba za mabati venye. Ya. Kama unavyoona cameraman anaweza kama muone. Muone views za mabati huko. Hii ndio mtaa yetu na mtaa yetu ni beautiful. Unaweza ona hata plot zingine ma estate. Lakini njoo nami nikuonyeshe view. View ya mtaa. Yaani ukiwa hii place ndio place unaweza view kijiji vizuri. Hata grao ile grao tuko naichukua unaona iko pale chini. Unaweza jiona game ukiwa hapa. Angalia mabati vile ni supu. Wewe sema ni mtaa hii. Yeah. Mtaa yetu huku ndo tuna struggle na ma talent zetu manini. Tukijua pia hapo mbele tunaangalia tutaifika. Cameraman njoo.
Ndampatia, leta nikatanishe yangu ni moja. Sasa nifungua hata hujui mahali inafunguliwa.
Yeah guys. Hapa ndo wote nachukua kama downside, but ifai kuwa hivi najua. Hivi pia unajua si poa na ni mtaani bado ina affect. But Ni mtaani, unajua mtaani vitu zikifanyika hakuna venye utapinga ama ufanye nini. Juu mpaka utaonekana ni kama ni mbaya nini, but si poa. Takataka hazifai kuwa hivi, zinajua zinafaa kukusanywa zichukuliwe na kanjo. But hakuna pahali hizi takataka zenye zaenda ati watu wanakuwa pahali safe. So unaona unapata kama kijiji takataka hivi ndo zinawekwa. Kuna makuku zinakula, zinaenda na ugonjwa, zinaambukiza makuku zingine. Lakini utafanyaje? Na ndio mtaa hivyo ndio iko. Yeah guys, hizo tumeonesha, najua tujaonesha zote basi. Hivyo ndo mtaa yetu iko. Subscribe-ini, tujaribu kufanya vitu, najua tujakuwa tukipost video juu ya challenges, tumekuwa tuna record video na masimu. So ile siku tutapata support, hata tupate kamera, tutashukuru. Juu ni challenges, uende uombe mtu fulani hivyo simu yake, labda juu ina quality, tena movie haijaisha achukue, tena uende uombe. So unapata ni challenges, lakini tukapata support kama hii account yetu ya Wana Sisi, tunaweza shukuru. Tumeonyesha mtaa yetu, na yetu ni mwanzo, tuonyesha tu zote, but tuko sawa, mnajua mtaa yetu. Kwaherini.